Mkamilifu wa maarifa, jina lako ni Yahwe. Lihimidiwe jina hilo tukufu lililotukuka kuliko baraka zote na kuliko sifa zote, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Mpendwa msikilizaji, ninakusalimu kutoka studio za Okoa FM Radio 106.3 inayokutangazia kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu, kipindi ambacho huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Kipindi hiki unaweza ukakipata hewani mara tatu kwa wiki, siku za Jumamosi ambapo linachaguliwa somo lililofundishwa siku za nyuma halafu linarudiwa, lakini pia unapata somo hili siku za Jumatatu au kipindi hiki unakipata siku za Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake huwa yanasikiwa usiku wa saa 4 mpaka saa 5. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Pia masomo haya ya Taa ya Miguu unaweza ukayapata mtandaoni, ukiingia YouTube ukaandika Taa ya Miguu, tutakutana huko pia. Unaweza ukapata masomo kamili au unaweza ukapata vipande kwa njia ya clips, kwa namna ambavyo utakavyoamua wewe mwenyewe. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Kipindi hiki basi huwa pia kinaambatana na taarifa, ikiwemo taarifa ya kwamba siku za Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana tunakuwepo Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu, kutoa ushauri wa kiroho, kujibu maswali yako ya kibiblia na pia kukupa mwongozo wa namna ya kujisimamia katika maombi. Endapo hujui namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, tafadhali mpigie mchungaji Evelyn Mbise namba 0784 769 223. Unahitaji kufika Mispa, wasiliana na mchungaji Evelyn Mbise 0784 769 223. Lakini pia endapo unahitaji maombi ya kufunguliwa kutoka kwenye nguvu za giza, unajua kabisa unasumbuliwa na nguvu za giza, unaota ndoto mbaya, unaota unalishwa makaburini, vitu kama hivyo. Wasiliana na mchungaji Aquilina Mheza namba 0656250899. Mchungaji Aquilina Mheza 0656250899. Katika hilo wasiliana pia na Nabii Grace Ulomi katika namba 0715682249. Nabii Grace Ulomi 0715682249. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Kukuletea kipindi hiki basi siku hii ya leo, kipindi chako unachokisubiri sana, Taa ya Miguu. Nyuma ya kamera tunaye mtumishi wa Mungu Bakari Mohamed, yuko tayari. Yuko pia msimamizi wa kipindi mwinjilisti Godfrey Bakuza, na mimi ambaye utakuwa naye hewani naitwa Sabina Geleja, tukikuletea Taa ya Miguu ambayo kwa leo inabeba kichwa cha somo kinachosema Mungu anakutafuta akupe ufalme, lakini mbona umeamua kujificha kwenye mizigo? Haleluya! Ninarudia kichwa cha somo: Mungu anakutafuta akupe ufalme, lakini mbona umeamua kujificha kwenye mizigo? Shujaa msalaba ainuliwe. Maandiko yanayosindikiza somo letu tunayapata kutoka katika kitabu cha kwanza cha Samuel sura ile ya 10, kitabu cha kwanza cha Samuel sura ile ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 24. Samueli wa kwanza sura ya 10 mstari wa 17 mpaka wa 24. Ninasoma kama ilivyoandikwa. Basi Samueli akawakusanya watu mbele za Bwana huko Mispa, akawaambia wana wa Israeli, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, Naliwatoa Israeli kutoka Misri, nami naliwaokoa ninyi na mikono ya Wamisri na ya falme zote zilizowaonea. Lakini leo mmemkataa Mungu wenu, naye ndiye awaponyaye katika misiba yenu yote na shida zenu, nanyi mmemwambia sivyo, lakini weka mfalme juu yetu. Basi sasa hudhurieni mbele za Bwana kwa kabila zenu na kwa elfu zenu. Basi Samueli akawaleta kabila zote za Israeli karibu, na kabila ya Benjamin ikatwaliwa. Mstari 21, kisha akaileta kabila ya Benjamin karibu kwa jamaa zao, na jamaa ya Wamatri ikatwaliwa. Akaileta jamaa ya Wamatri karibu, mtu baada ya mtu. Kisha Sauli mwana wa Kishi akatwaliwa, lakini walipomtafuta hakuonekana. Basi wakazidi kumuuliza Bwana, amebaki mtu asiyekuja huku bado? Naye Bwana akajibu, tazama, amejificha penye mizigo. Mstari 23. Basi wakaenda mbio wakamleta kutoka huko, naye aliposimama kati ya watu alikuwa mrefu kuliko watu wote, tangu mabega yake kwenda juu. Samueli akawaambia watu wote, mnamwona mtu huyu aliyechaguliwa na Bwana, ya kuwa hakuna mtu mfano wake katika watu wote. Ndipo watu wote wakapiga kelele wakisema, mfalme na aishi. Utukufu na Mungu juu mbinguni. Hili ni tukio ambalo linaelezea wakati wana wa Israeli walipomwambia Samueli kwamba wanataka wawe na mfalme kama mataifa mengine. Wameishi huko kote mpaka wanatoka Misri, wanaenda kwenye nchi ya ahadi, wamezaliana, hawakuwa na mfalme. Mfalme wao alikuwa ni Bwana Mungu wa majeshi. Lakini ikafika mahali wakasema, tunataka sisi tuwe na mfalme, tupe mfalme atutawale. Sasa hili tukio tunaona kwamba hakika Samueli alikwenda mbele za Bwana akamweleza tatizo la wana wa Israeli kwamba wanataka mfalme. Ndipo Mungu akamwambia Samueli ya kwamba hawajakukataa wewe, wamenikataa mimi. Maana kitendo cha wao kusema wanataka mfalme wakati mimi nimekuwa mfalme wao miaka yote siku zote, alafu sasa tena wanataka mfalme, sawa, ila wajue kwamba wamenikataa mimi. Kwa hiyo Mungu akawa amewapa wana wa Israeli haja ya mioyo yao. Si ukiomba unapewa. Akawapa haja mioyo yao kwamba awaletee mfalme ambaye ni Sauli. Hasa tunauona utaratibu hapa uliotumika wa kumthibitisha kwamba huyo mfalme ni nani? Ni Sauli. Tumesoma wakaitwa Israeli wote. Mungu akasema huyo mfalme yuko katika kabila ya nani? Ya Benjamin. Kwa wale wengine wakaondoka, likaletwa karibu kabila la Benjamin. Baada ya kabila la Benjamin kuletwa karibu na Nabii Samuel, jamaa ile ambayo Sauli anatoka inaitwa jamaa ya Wamatri, ndio ikaletwa karibu na nabii kuonyesha kwamba huyo mtu yuko katika jamaa ya Wamatri. Ilipoletwa karibu ile jamaa ya Wamatri, Roho akazungumza na Nabii Samuel kwamba huyo mtu ni Sauli. Katika hii jamaa ya Wamatri mfalme atakuwa ni Sauli. Lakini alipotafutwa miongoni mwa Wamatri hakuonekana. Haleluya. Ndipo wakazidi kumuuliza Bwana kwamba sasa huyo Sauli yuko wapi sasa? Maana unatuambia Sauli ndiye mfalme katika hili kabila, katika hii jamaa ya Wamatri, mbona hayuko hapa? Bwana akasema amejificha penye mizigo. Haleluya. Neno linatuambia katika mstari wa 23, wakaenda mbio wakamleta kutoka huko. Ikabidi watoke watu pale, vijana wanaenda kumbeba mfalme wao ajaye, ambaye ndo anatangazwa siku hiyo na kutawazwa.
Sauli alijificha penye mizigo. Ufalme unamgoja. Mungu anataka kumpa ufalme, yeye amejificha penye mizigo. Yamkini unadhani Sauli alikuwa peke yake. Unadhani ni Sauli tu ndio ambaye wakati anatafutwa kupewa ufalme anajificha penye mizigo. Hata wewe ndivyo ulivyo. Mungu leo anatafuta kukupa ufalme, na ndio kichwa cha somo kwamba Mungu anakutafuta akupe ufalme, lakini mbona umeamua kujificha kwenye mizigo? Tumeona hapa kwamba ufalme hauwezi ukaletwa ukiwa kwenye mizigo, yaani ufalme ule uje wakakutawaze kule kwenye mizigo ulikojificha ukapewa ufalme. Huo sio utaratibu. Haleluya! Wewe unayetafutwa ili upewe ufalme, inabidi uondolewe kule kwenye mizigo, uletwe mahali pake ambapo utakalishwa kwenye kiti ukatawazwa kwamba wewe ni mfalme. Ufalme haukufuati kule uliko kwenye mizigo, bali wewe inabidi uondolewe kule kwenye mizigo uje huku kwenye eneo la kutawazwa kuwa mfalme. Haleluya! Tunaliona kwa Sauli. Mungu alikuwa anajua kabisa, na akawaambia kusanyiko lililoongozwa na Nabii Samueli kwamba huyo mnem yuko kwenye mizigo. Hawakusema kwamba okay, twende basi na pembe ya mafuta tukammiminia huko kwenye mizigo. Ilibidi watu waende wakamtoe kule kwenye mizigo alikojificha, aletwe huku kusikokuwa na mizigo, ambapo ndipo alikuwa anaonekana vizuri. Hata sifa zake ndipo zinatajwa hapa kwamba kwenye mstari wa 23 walienda wakamleta mbio, na aliposimama katikati ya watu alikuwa mrefu kuliko watu wote, tangu mabega yake kwenda juu. Shujaa msalaba inuliwe. Mafuta yale ya kifalme hayakumfuata kule kwenye mizigo. Halo, mafuta ya kifalme hayakumfuata kwenye mizigo. Ilibidi yeye aondoke kwenye mizigo aje mahali sahihi pa kumiminiwa mafuta kuwa mfalme. Shujaa msalaba inuliwe. Neno la leo, somo la leo linasema Mungu anakutafuta akupe ufalme, lakini mbona umeamua kujificha kwenye mizigo? Mbona umeamua kujificha kwenye mizigo wakati Mungu anakutafuta akupe ufalme? Tena huu ufalme ambao Mungu anakutafuta akupe, eh? Mara nyingi unauomba we mwenyewe. Halo, unauomba. Utasema Sabina, mnauomba ufalme wapi? Kwani kwenye Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 6, ha? Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 6, wanafunzi walipomwomba Bwana Yesu awafundishe namna ya kusali, tunakuta majibu gani pale? Kwenye Mathayo 6 mstari wa 6 na mstari wa 9. Mathayo 6 mstari wa 9 tunamkuta Yesu anasema, bali ninyi msalipo salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Wewe hujawahi kusali hiyo sala? Hujawahi kusali? Tena ukitaka kurahisisha maisha, si ndio mmekutana kama basi huwa mnakutana familia, jamani tusali sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Mnauomba kabisa ufalme uje. Haleluya. Ni kitu cha kawaida sana kwenye nyumba za ibada, kwenye mafellowship, watu hawaachani bila kuisali hiyo sala, wakiuomba ufalme wa Mungu uje, ufalme wake uje. Lakini sasa Mungu anatushangaa. Ufalme tunauomba, lakini anapotaka kutupa ule ufalme tumejificha kwenye mizigo. Shujaa msalaba inuliwe. Ndipo taa miguu inakuuliza wewe, unatafutwa upewe ufalme, tena ufalme wenyewe huwa unauomba. Sasa ufalme wako uje. Mungu anapotaka kukupa ufalme, mbona umejificha kwenye mizigo? Unatakiwa uondoke huko kwenye mizigo, maana Sauli ilibidi aondolewe kwa nguvu kule kwenye mizigo.
Ili aje afanyeje? Apewe ule ufalme. Shujaa msalaba ainuliwe. Huu ufalme uko wazi kabisa. Ufalme huu uko wazi. We unauomba lakini huujui, ila ni ufalme uko wazi kabisa. Ufalme wa Mungu ni kitu gani? Paulo anauelezea ufalme wa Mungu katika kitabu cha Warumi, Warumi 14 mstari wa 17. Warumi 14 mstari wa 17, Paulo anauelezea ufalme wa Mungu. Anasema ufalme wa Mungu si kula na kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unapoomba ufalme wako uje, kwenye ile sala mnaita sala ya Bwana, ila mimi nasema ile siyo sala ya Bwana. Ile ni sala ambayo Bwana aliwafundisha wanafunzi. Haleluya. Sala ya Bwana mimi ninaikuta kwenye Yohana 17. Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura 17. Ile sura yote ile ndiyo sala ya Bwana, kwa sababu ndiyo maombi marefu yaliyorekodiwa na Biblia yaliyofanywa na Bwana Yesu ni Yohana 17. Ile Yohana 17 yote ni maombi ambayo Yesu alikuwa akiomba. Sasa ile ndiyo sala ya Bwana, kwa sababu Bwana ndiye alikuwa akiomba. Haleluya. Lakini hii Baba yetu uliye mbinguni, mimi nasema hii ni sala ya wanafunzi waliofundishwa na Bwana. Halo. Usisome Biblia kama gazeti la udaku. Shujaa msalaba ainuliwe. Ile Yohana 17 ndiyo sala ya Bwana ambayo imegawanyika katika sehemu tatu. Yaani zimegawanyika vizuri tu. Na ninakupa kazi ya kwenda kusoma Yohana 17. Utaona huo mgawanyiko. Kwamba sehemu ya kwanza ya ile sala Yesu anajiombea yeye mwenyewe mbele za Baba. Inakuja sehemu ya pili, anawaombea wanafunzi wake aliokuwa nao wakati ule. Inakuja sehemu ya tatu, anatuombea sisi ambao tutamwamini baadaye baada ya yeye kupaa mbinguni. Hiyo sala imejigawa vizuri. Hiyo ndiyo sala ya Bwana. Wachungaji mnisikie huko makanisani. Sala ya Bwana ni Yohana 17, kwa sababu Bwana ndiye alikuwa akiomba. Shujaa msalaba inuliwe. Sasa tunasema Mungu anakutafuta akupe ufalme, lakini mbona umeamua kujificha kwenye mizigo? Na huu ufalme huo unauomba, ufalme wako uje, na tumeuona huo ufalme. Paulo anauelezea kwenye Warumi 14:17 kwamba ufalme wa Mungu tunaouomba kwenye ile Mathayo 6:9 sio kula wala kunywa, bali ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa unaposema Mungu ufalme wako uje, kwenye ile sala aliyotufundisha Bwana Yesu, tunachoomba hapa ni haki na amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Shujaa msalaba inuliwe. Sasa wewe unatafutwa upewe ufalme. Unapotafutwa kupewa ufalme huonekani kwa sababu umejificha kwenye mizigo. Na huu ufalme ambao Mungu anakutafuta akupe, huu ufalme ambao Yesu Kristo anakutafuta akupe, tunausoma kwenye Waebrania 12 mstari wa 28. Waebrania 12 mstari wa 28 tunaambiwa ya kwamba tumepewa ufalme usioweza kutetemeshwa. Halo? Ufalme usioweza kutetemeshwa. Waebrania 12:28 inatuambia hili jambo kubwa, jambo kubwa la ushindi la ajabu, jambo tamu, kwamba kumbe huu ufalme anaotutafuta Yesu atupe, huu ufalme ambao Mungu anatutafuta atupe, ni ufalme usioweza kutetemeshwa. Kwa hiyo kama ni ufalme usioweza kutetemeshwa, maana yake ni ufalme ambao unaweza kutetemesha chochote. Haleluya. Ufalme usioweza kutetemeshwa ni ufalme ambao unaweza kutetemesha chochote kile. Sasa huo Ndio ufalme ambao Mungu anakutafuta akupe. Lakini anapokutafuta, mbona umejificha kwenye mizigo? Kanuni haitabadilika. Kanuni ya kibibilia haitabadilika kwamba Mungu anapomtafuta mtu ampe ufalme, afu yule mtu akawa amejificha kwenye mizigo, hawezi kumpelekea ufalme kule kwenye mizigo. Inabidi yule mtu aondoke kwenye mizigo ndipo akapewe ufalme. Shujaa msalaba inuliwe. Hii mizigo hii ndio inayokuchelewesha wewe usiupokee ufalme. Ni mpaka utakapokuwa umeondoka huko kwenye ufalme, kwenye mizigo. Haleluya. Hii mizigo ni mizigo ya aina gani? Hii mizigo ni matendo ya giza. Hii mizigo ni matendo ya giza. Mungu anataka tuondoke kwenye matendo ya giza ili atupe ufalme. Haiwezekani ukapewa ufalme usioweza kutetemeshwa wakati uko kwenye matendo ya giza. Wakati huu ufalme unatakiwa uwe ni ufalme ambao usioweza kutetemeshwa. Shujaa msalaba inuliwe. Hebu tuangalie Warumi sura ile ya 5 inasema nini pale. Kuna kitu tunaweza tukapata kutoka kitabu cha Warumi sura ile ya 5. Warumi sura ya 5 mstari wa 6. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu. Shujaa msalaba inuliwe. Kristo anakufa kwa ajili ya waovu ili kutuondoa kwenye nini? Kwenye mizigo. Anakufa kwa ajili ya waovu ili tuondoke kwenye mizigo tukapewe ule ufalme usioweza kutetemeshwa. Shujaa msalaba inuliwe. Tutarudia na kukazia hapo kwamba Mungu anapokutafuta akupe ufalme, alafu wewe ukawa uko kwenye mizigo ambayo ni matendo ya giza, hawezi kuachilia ufalme wake ukiwa katikati ya mizigo. Ufalme huu utaachiliwa kwako ikiwa utaondoka kwenye mizigo. Na ndio maana Sauli ilibidi aondolewe kule kwenye mizigo ndio aje atangazwe kuwa ni mfalme. Tunaposoma waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Neno la Mungu linasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani, mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Haleluya. Huwezi ukapewa ufalme ukiwa kwenye mizigo ya matendo ya giza. Huu ni ufalme usioweza kutetemeshwa na kitu chochote. Hasa Mungu anapotaka kuachilia huu ufalme juu yako, ni lazima amekuita utoke kwenye matendo ya giza, utoke gizani uingie kwenye nuru yake ya ajabu. Na unaona Sauli alipoondoka kwenye mizigo, sio kwa alipoondoka, alipoondolewa, maana si walienda kumnyofoa huko, kaenda kujificha. Alipoondolewa kwenye mizigo akaletwa katikati ya watu, ndipo alipoonekana na kujulikana kwamba kumbe huyu ndio mrefu kuliko wote, akiwa kwenye nuru. Alipoingia kwenye nuru akajulikana, ndipo ufalme ukaachiliwa juu yake. Usijidanganye kwamba huyu Mungu ataachilia ufalme wake kwako wakati wewe bado uko katikati ya mizigo ya matendo ya giza. Anapokuita ili akupe ufalme wake, anataka Uondoke kwenye matendo ya giza ili uingie katika nuru yake ya ajabu. Kwenye nuru hakuna kificho. Sauli baada ya kuondoka kule, alipoondoka kwenye mizigo ndipo alijulikana kwamba aya, kumbe ndio mrefu kuliko wote. Akajulikana kwa sababu yuko kwenye nuru sasa, hayuko kwenye mizigo. Wewe unayenisikiliza, Mungu anakutafuta akupe ufalme, lakini mbona umeamua kujificha kwenye mizigo? Na huu ufalme haiwezekani ukapewa ukiwa kwenye mizigo. Lazima uondoke huko kwenye giza uingie kwenye nuru yake ya ajabu, ndipo ufalme unaachiliwa. Shujaa msalaba inuliwe. Utukufu una Mungu juu mbinguni. Ufalme usioweza kutetemeshwa ndio tunaotafutiwa. Mungu anatutafuta atupe huu ufalme usioweza kutetemeshwa. Na ufalme huu pia tunauona tukiwa tumepewa. Utasoma mwenyewe katika Ufunuo Yohana sura ya 5. Ufunuo Yohana sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10. Lakini nikusaidie wewe ambaye Biblia ni kituo cha polisi. Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu kwa damu yako watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukawafanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu wetu, nao wanamiliki juu ya nchi. Mungu anakutafuta akupe ufalme. Tena ufalme wenyewe ni ufalme na makuhani. Yaani unakuwa mfalme, unakuwa kuhani. Ili nini? Umiliki juu ya nchi. Uwe unamiliki juu ya nchi. Unajua mmiliki anatisha. Mmiliki anatisha. Wewe jaribu kukaa kwenye nyumba ya kupanga afu ulipi kodi kwa wakati, ndio utamjua mwenye nyumba. Shujaa msalaba inuliwe. Mmiliki anatisha. Sasa hicho ndicho kitu Mungu anatafuta kwa watoto wake. Akishawaita watoke kwenye mizigo, watoke kwenye nuru ile, watoke kwenye giza, waingie kwenye nuru ya ajabu. Anataka wawe ni wamiliki. Yaani dunia ijue hapa kuna wana wa Mungu. Dunia ijue kwamba kuna wanaomiliki hii dunia. Watoto wa Mungu wako madarakani, watoto wa Mungu wako enzini, wanatiisha nyoka na nge, wanatii. Mungu anatafuta kukupa huo ufalme. Lakini swali taa ya miguu inauliza, mbona umejificha kwenye mizigo? Mbona hutaki kuondoka kwenye giza ukaingia kwenye nuru ya ajabu ukaonekana? Halafu Mungu akakutangaza wewe ni mfalme unayemiliki, tena ni mfalme na ni kuhani, unamiliki juu ya nchi. Anataka hicho kitu, anakutafuta, lakini hawezi kuachilia huo ufalme wakati wewe umejificha wapi? Kwenye mizigo. Ha? Unajua mizigo ina tabia zifuatazo. Mizigo ina tabia kuu tatu. Kwanza, mizigo inaleta usumbufu. Yaani ukiwa na mizigo kuna kusumbuka kwingi. Tabia ya pili ya mizigo huwa inalemea. Mizigo huwa inalemea, inamwelemea mtu. Tabia ya tatu ya mizigo huwa inakosesha raha. Utake usitake, kwenye mzigo wote ulikojificha huko, kwenye matendo yoyote ya giza unayoyafanya, kiasi kwamba Mungu hawezi kuachilia ufalme juu yako, ni mpaka uondoke kwenye hilo giza uingie kwenye nuru, ndipo ufalme uweze kuachiliwa juu yako. Huko ulikojificha kwenye hiyo mizigo, huwezi ukatudanganya, unasumbuka. Mzigo wote ule unaleta usumbufu. Mzigo wote ule huwa una tabia kumwelemea mtu. Mzigo wote ule una tabia kumkosesha mtu raha. Tunajuaje? Tunajua kwa sababu Yesu anazungumza katika Mathayo 11:28. Sifa za mizigo, tabia za mizigo, Yesu anazizungumza katika Mathayo 11 mstari wa 28. Anasema, njoni kwangu ninyi wote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Na kuwapa raha nafsini mwenu. Kwa hiyo mizigo ina hiyo tabia, inaleta usumbufu, inamlemea mtu, inamkosesha mtu raha. Ndipo Yesu anasema, kwa nini utembee na mizigo? Kwa nini ujifiche kwenye mizigo wakati ufalme unakungoja? Yesu anasema njoo kwangu. Huwa mzigo unakuelemea, huwa mzigo unakusumbua. Ukishatua hapa kwangu unapata raha. Kwa hiyo kumbe kwenye mizigo kuna tabu. Hebu fikiria umejificha kwenye magunia ya chumvi, umejificha kwenye magunia ya mahindi, kuna raha gani? Mzigo ni mzigo tu, usumbufu upo, huwezi kupumua vizuri, huwezi kukaa vizuri kwenye mizigo, huwezi. Ndipo Yesu anasema kwenye Mathayo 11:28, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha na kuwapa raha nafsini mwenu. Wewe msikilizaji ambaye bado umejificha kwenye mizigo ya dhambi, wewe msikilizaji ambaye bado umejificha kwenye mizigo ya maisha ya giza, Yesu anakuita leo kupitia Taa ya Miguu. Hujui ni lini tena utasikia wito kama huu. Aheri leo ungesalimu amri ukasema Yesu ninakuja, ukasema Yesu ninakuja, hakika nasumbuka na mzigo huu, hakika nasumbuka na dhambi hizi, hakika niko gizani, nimeelemewa na mizigo ya dhambi, hakika niko kwenye giza, nataka unitoe nije kwenye nuru yako ya ajabu. Ninakosa raha, nataka unipe raha. Na raha yenyewe anayokupa, anakupa ufalme usioweza kutetemeshwa. Unapewa ufalme usioweza kutetemeshwa. Shujaa msalaba inuliwe. Nimewahi kukupa shuhuda jinsi ambavyo nilifanya kazi kwenye ofisi moja ya serikali, ofisi ya ngazi ya juu, kwa miezi 13 silipwi mshahara, kwa sababu yule aliyekuwa anahusika na mishahara alijigeuza kuwa sanamu ya Nebukadneza. Anataka nimsujudie kwa njia ya kuzini, nizini naye, afu eti ndio nilipwe mshahara. Ala, yaani haki yangu mwenyewe niitendee dhambi. Nikasema hapana. Nimepewa ufalme usioweza kutetemeshwa. Kukosa mshahara hakuwezi kutetemesha huo ufalme. Niliishi miezi 13, sikuwa peke yangu. Nilikuwa na familia watu wengine watano, mimi mwenyewe wa sita. Dar es Salaam. Miezi 13. Nimewahi kukuambia. Nilikuwa nadiriki kwamba hata chakula nyumbani hakuna. Ninakwenda kule feri wanakopika chips. Naenda kuchakua chakua kule walikomwaga nani viazi vilivyoharibika. Mimi naweka kwenye mfuko naenda kupika, tunakula. Nimekula viazi vilivyooza kwa sababu nina ufalme usiotetemeshwa na kukosa mshahara. Nikaulinda ule ufalme. Yule mtu aliamini kwamba sitachukua miezi miwili, akaona imefika miezi 13. Sikutetemeshwa kwamba nizini naye eti kwa ajili ya mshahara wangu. Mwisho wa siku si mshahara nilipata, na utakatifu wangu uko pale pale, na taji kubwa inanisubiri. Haleluya. Shujaa msalaba inuliwe. Ufalme usioweza kutetemeshwa. Nimewahi kukueleza ushuhuda, mtu ambaye alinipa lifti, tunatoka hospitali ya Mzinga hapa Morogoro, tumepita njia ya vichakani ya mashambani, haya mashamba ya Sua, tunataka kuja sasa kupata barabara kuu ya Iringa. Katikati ya vichaka akasimamisha gari. Wewe unakumbuka huo ushuhuda? Akatoa jambia linang'aa kweli kweli, ananiambia niseme sala zangu za mwisho. Nikajua mimi nina ufalme usiotetemeshwa na jambia. Shujaa msalaba inuliwe. Nikamwambia mimi sina sala ya kwanza wala sala ya mwisho. Akacheka kwa dharau, akasema hivi ukiwa mlokole ndo unakuwa hujitambui. Yaani jambia linavyong'aa hivi na niko tayari kukukata kichwa. Nakupa, yani hata huna shukrani. Eti anataka nimshukuru. Huna hata shukrani. Nimekupa nafasi ya kusema sala ya mwisho kabla sijakuwa, alafu wewe unajibu jeuri.
Nilijua nina ufalme usioweza kutetemeshwa, hautetemeshwi na chochote. Nikamwambia, sikiliza, hivi unavyoniona, neno la Mungu linaniambia hivi, roho zote ni mali ya Bwana. Kama roho zote ni mali ya Bwana, ni pamoja na roho yangu, na wewe sio Bwana. Roho yangu itatoka kwa ridhaa na maamuzi ya mwenye roho. We huwezi tu kakurupuka hapo unasema unanitoa roho, wakati Bwana hajaamua hii roho itoke leo. Akacheka zaidi kwa dharau, akasema unajua unanichelewesha, nimekupa kufanyaje? Kusema sala ya mwisho. Na mimi nikarudia nikasema sina sala ya kwanza wala ya katikati wala ya mwisho. Mimi hapa nina ufalme usiotetemeshwa, huwezi kunitoa roho. Wakati tunabishana hivyo, unakumbuka ule ushuhuda, mbele yetu likatokea gari. Maana saa hizo kasimamisha gari na ametoka nje ya gari, eti ananipa nafasi niseme sala ya mwisho. Si ikoje hiyo sala? Mimi sijui. Likatokea gari kubwa sana. Nakumbuka ilikuwa ni usiku tayari, baada ilikuwa majira kama saa 1:30 kuelekea saa 2. Maana kumbuka tuliondoka Mzinga saa 1:15 hivi. Likatokea gari ni kubwa, ninavyoweza kukumbuka urefu wa lile gari kwenda juu ilikuwa si chini ya mita 8 hadi 10. Ni refu alafu ni pana, limejaza barabara, yaani huwezi ukalikwepa. Shujaa msalaba inuliwe. Taa zilikuwa zinamulika kutoka kwenye lile gari kule juu kabisa ya gari, kiasi kwamba kile kichaka chote ghafla kimejaa nuru, hakuna tena giza. Kichaka chote kinamulikiwa na taa za ile gari. Lile gari linakuja tu, linakuja. Sasa huyu aliyekuwa awe muuaji huyu mpaka hapo alishaua. Shujaa msalaba inuliwe, kwa sababu nia alishaielezea na kinywa kilishatamka. Akaona aingie kwenye gari, akaingia, akarudisha jambia nyuma ya siti yake, akaanza sasa kurudisha gari kwa nyuma, maana anaona lile gari kubwa linazidi tu kuja. Akarudisha gari kwa nyuma, tunaenda kinyume nyume, tunaenda na lile na lenyewe linakuja taratibu. Nuru ya ajabu imeangaza kichaka kizima. Niliweza kukadiria yani kama mzunguko wa kilomita 1 ilikuwa ni nuru kwenye kile kichaka. Sisi tunarudi nyuma na lile gari linakuja. Nakumbuka tulirudi nyuma kwa takriban mita 20 hivi, lile gari likapotea. Shujaa msalaba inuliwe. Likapotea. Sio kwamba lilianza kurudi nyuma sio likakata, lilipotea. Yule mtu muuaji wangu yule akainamia kwenye usukani, akaonekana yuko kwenye mawazo makubwa. Nikamwambia, je, umemwona Mungu wangu? Umemwona Mungu wangu? Sasa endesha hii gari haraka sana nipeleke nyumbani. Nina ufalme usioweza kutetemeshwa bwana nini? Akina Beka hapo anakuambia bana nini bana? Eh? Nina ufalme usioweza kutetemeshwa. Nikawa jasiri, yani nikamwambia endesha gari nipeleke nyumbani. Nina ufalme usioweza kutetemeshwa. Hautetemeshwi na jambia, hautetemeshwi na mtu anayetishia kuniua, hautetemeshwi. Lakini ufalme huo huwezi ukaupata ukiwa umejificha kwenye mizigo. Wengi mnakosa raha ya kuwa na huu ufalme na kuufanyia kazi huu ufalme na kuudhihirisha. Nilikuwa natafuta hilo neno. Mnakosa kuudhihirisha ufalme huu ambao Yesu Kristo anautoa kwa watu wake wanaomwamini. Mnakosa nafasi kuudhihirisha ufalme. You can't demonstrate this kingdom kwa sababu bado mmejificha kwenye mizigo. Huwezi ukapewa ufalme ukiwa kwenye mizigo. Utafanya kusikia tu kwamba watu wanaishi katika ufalme usioweza kutetemeshwa. Sijui msalaba inuliwe. Wewe Mungu anakutafuta akupe ufalme, na ufalme wenyewe ni ufalme usioweza kutetemeshwa. Lakini mbona umejificha kwenye mizigo? Na wewe unatakiwa utoke kwenye hiyo mizigo, utoke kwenye hilo giza la mizigo, uingie kwenye nuru yake ya ajabu, ndio akupe huo ufalme usioweza kutetemeshwa.
Shujaa msalaba inuliwe. Siku moja nilikuwa nimepewa taarifa kwamba natakiwa Dar es Salaam kuna kikao kwenye shirika fulani, wananihitaji huko, nikashiriki kwenye majadiliano ya hiyo kampuni. Walikuwa na maamuzi mazito ya kupitisha, wakaona wapate hekima ya Mungu. Shujaa msalaba inuliwe. Wakaniita. Sasa kipindi kile nikiwa nasafiri nikiwa Dar es Salaam, ninapokuwa Dar es Salaam nilikuwa napenda kufikia sehemu moja inaitwa YWCA Hostel. Kwa nikawapigia simu wale watu YWCA, nikaambia ninakuja kesho, nahitaji chumba. Wakaniambia kwa kweli kumejaa kabisa, kumejaa kwa wiki nzima, hakuna nafasi. Nikasema kwangu mimi huaga hakuna kujaa, na sitaki kwenda kufikia sehemu nyingine, nitafikia hapo hapo. Yule mtu ananiambia, lakini mama, tunajua wewe ni mteja wetu wa siku zote, ukweli ni kwamba vyumba vimejaa, hakuna chumba cha kukupa. Nikamwambia wewe unasema hakuna chumba cha kunipa, ila mimi nitafikia hapo, nakuja kesho, mimi nakuja. Nikakata simu. Wakati naanza safari nikasema nina ufalme usiotetemeshwa, usioweza kutetemeshwa na kitu chochote. Nilishaondoka kwenye mizigo ya giza, nikaingia kwenye nuru ya ajabu ya Yesu Kristo. Ufalme ninaoubeba si ufalme wa kawaida. Mimi ninatawala na kumiliki kwa mujibu wa Ufunuo 5:9-10. Ninatawala na kumiliki. Na kwa kuwa nina ufalme usioweza kutetemeshwa, ina maana ufalme nilionao unaweza ukatetemesha kitu chochote. Kwa ninatetemesha hostel ya YWCA. Mimi ninachohitaji ni chumba kimoja tu, wala sihitaji vyumba vyote. Kwa hiyo nasababisha, napeleka tetemeko kwenye ile hostel, nasababisha dharura kwa mgeni mmoja aliyoko kwenye chumba fulani, mimi sijui ni chumba gani. Mgeni mmoja aliyoko kwenye chumba mojawapo ya vyumba hivyo vya hiyo hostel, napeleka dharura, awe na dharura anipishe. Mimi siwezi kwenda kulala sehemu nyingine. Si nina ufalme usioweza kutetemeshwa? Si ninamiliki juu ya nchi? Kwa nini wasiomiliki walale ninapotaka mimi, afu mimi eti nikose mahali pa kulala? Hapana. Nikafunga safari nikaenda Dar es Salaam. Nimeteremka Ubungo mimi moja kwa moja YWCA. Nikafika pale mapokezi. Yule aliyepokea simu jana yake ananiona. Ananiambia, mama, tumekuambia hapa hakuna nafasi. Nikamwambia nafasi ipo. Kwa ajili yangu nafasi ipo. Wakati tunabishana, maana pale mapokezi kuna ndipo kwenye ngazi zinapanda kwenda kwenye vyumba juu. Mara kwenye ngazi kule tunasikia guguru guguru guguru, mtu anaburuza masanduku. Guguru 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 guguru, anashuka guguru, mzungu mmoja hivi. Akafika pale mapokezi na mizigo yake. Yule mtu wa mapokezi anamuuliza vipi? Akasema nimepata dharura, yani hivi na wahi airport. Shujaa mzaba inuliwe. Tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa kwa sababu tumeamua kuondoka kwenye mizigo. Mizigo ya giza tumeondoka, tukaenda tukaingia kwenye nuru ya ajabu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ufalme tuliopewa ni ufalme usioweza kutetemeshwa na chochote, lakini ni ufalme unaoweza kutetemesha chochote. Yule mtu wa mapokezi aliniangalia akasema, mama, we ni mtu wa aina gani? Nikamwambia nina ufalme usioweza kutetemeshwa. Mzungu yule anasaini haraka haraka, analipa bili, huyo kaondoka na mizigo yake. Akaniambia, mama, haya chumba hicho. Shujaa msalaba inuliwe. Mungu anatafuta kukupa ufalme, ndio somo la leo. Mungu anatafuta akupe ufalme, lakini mbona umeamua kujificha kwenye mizigo? Sauli alipotafutwa apewe ufalme alijificha kwenye mizigo, lakini Mungu hakumwambia Samuel kwamba we nenda tukamiminie mafuta huko huko kwenye mizigo. Hakuna. Ilibidi watu watumwe wakamtoe kwenye mizigo. Halafu ndipo akaja, Ndipo akaja sasa akapewa Ule ufalme. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mungu anakutafuta akupe ufalme wake uweze kutawala na kumiliki, eh? Yaani unatawala mpaka hosteli za watu, unatawala, unamiliki. Yaani inabidi mtu akupishe tu ili ulale unapotaka, usilazimike kwenda kulala sijui wapi. Unalala unapotaka, unalala pale ambapo umechagua, kwa sababu wewe ni mmiliki. Shujaa msalaba ainuliwe. Utakaaje ukihangaika ukiwa mmiliki, eh? Mmiliki, unamiliki juu ya nchi, yaani vyote vilivyoko juu ya nchi umepewa mamlaka navyo. Kwa sababu gani? Mathayo 28:18. Mathayo 28:18. Yesu anasema mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa. Haleluya. Mamlaka kiasi gani? Mamlaka yote wapi? Mbinguni na duniani nimepewa. Huyu Yesu ndo anayeingia ndani yako. Haleluya. Ufunuo 3 mstari wa 20. Ufunuo 3 mstari wa 20. Tunakuta nini pale? Yesu anasema hivi, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akiisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Wewe kama ulisikia sauti ya Yesu akibisha kwenye mlango wa maisha yako ukafungua, anaingia kwako, anakaa kwako, anakula na wewe. Haleluya. Sasa kama huyu Yesu ulipofungua mlango aliingia kwako, ina maana alipoingia kwako aliingia na mamlaka yote mbinguni na duniani yako ndani mwako. Halo. Hawezi akaingia Yesu ndani yako alafu ile mamlaka aliyopewa akaiacha nje. Daka huo ufunuo. Hawezi akaingia Yesu ndani yako alafu ile mamlaka yote mbinguni na duniani ikabaki nje, alafu Yesu huko ndani yako yupo tu hana mamlaka. Alipoingia ndani yako, anapoingia ndani yako, anaingia mzima mzima na mamlaka yote, mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa inapokuja habari ya mamlaka, hakuna mamlaka iliyobaki kwa kitu chochote, kwa mtu awaye yeyote. Hakuna mamlaka iliyobaki, kwa sababu neno limesema kwenye Mathayo 28:18, mamlaka yote mbinguni na duniani nimepewa. Na huyu aliyepewa hiyo mamlaka yote yuko ndani yako. Alipoingia ndani yako hakuiacha ile mamlaka nje, aliingia nayo. Haleluya. Binti mmoja katika kanisa fulani alinitafuta akasema, mtumishi, nina changamoto inaniumiza. Nikamuuliza changamoto gani? Akasema, mimi tangu nimemaliza chuo nilikuwa sijapata ajira. Sasa nimepata ajira Dar es Salaam. Wazazi wangu wanaishi Tanga, ndiko nyumbani kwetu, yani ndiko nyumbani tulikohamia. Sio wazawa wa Tanga, lakini wazazi walihamia kule, wamejenga kule, na mimi nimezaliwa huko. Wazazi wangu hawataki mimi niende nikafanye kazi Dar es Salaam. Wanasema niendelee kumwomba Mungu mpaka itakapopatikana nafasi ya kazi ambayo nitaishi Tanga. Wazazi saa nyingine jamani huwa tunashangaza kweli. Huyu mtu keshakuwa mtu mzima, unaanza kumpangia mahali pa kukaa, mahali pa kuishi, eh? Maana huyu binti alikuwa hajaolewa. Atakapoolewa mtampangia na huyo mkwe wenu kwamba mkae naye Tanga. Shujaa msalaba inuliwe.
Sasa akaniambia, mtumishi, kazi ndio niliyoitafuta kwa muda mrefu, wazazi wananiambia hapana. Nikamwambia yule binti, sikiliza, neno katika Waefeso linatutaka hakika tuwatii wazazi wetu, tuwatii na tuwaheshimu. Lakini inapokuja kwa habari hii, Paulo alionya asiyefanya kazi na asile. Haleluya! Asiyefanya kazi na asile. Lakini wewe si umempokea Yesu? Si umeondoka kwenye mizigo? Umeondoka kwenye giza, umeingia kwenye nuru ya ajabu ya pendo la Yesu Kristo. Akasema naam, unanifahamu. Nikasema sawa. Sasa kama umeondoka kwenye ufalme wa giza, umeingia kwenye nuru ya ajabu ya pendo la Yesu Kristo, Yesu anaishi ndani yako na ufalme wake usiotetemeshwa na kitu chochote, usioweza kutetemeshwa na kitu chochote. Lakini zaidi, Yesu anaishi ndani yako akiwa na mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo mamlaka ya kukuruhusu wewe kufanya kazi Dar es Salaam na sio Tanga anayo Yesu aliye ndani yako. Heshima kwa wazazi inabaki pale pale, lakini inapokuja mamlaka ya mahali pa kufanya kazi, mwambie Yesu, yeye atoe ruhusa. Mwambie Yesu azungumze na wazazi wako, kwa sababu Yesu ndio mwenye mamlaka yote. Yaani tunaposema mamlaka yote mbinguni na duniani, ile mamlaka ya wazazi katika hili imemezwa katika ile mamlaka ya Yesu Kristo. Tutakuwa tuwakosei wazazi, kuwaheshimu kuko pale pale, lakini ajira imepatikana Dar es Salaam, alafu wazazi hawana sababu ya msingi kwa nini binti asikae Dar es Salaam. Sasa si tunataka tu ukae Tanga. Sasa sababu hizo hazina mashiko. Yesu ndo mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Nikamwambia aingie maombi ya siku 3 ya kumkumbusha tu Yesu kwamba ndio mwenye mamlaka yote mbinguni na duniani. Unajua baada ya zile siku 3, tena wakati yuko siku ya 3 hata hajamaliza yale maombi, baba yake anampigia simu, anamwambia, maana alikuwa hapa Morogoro, anamwambia ukiweza kusafiri kuja Tanga, hebu njoo, tuna jambo mimi na mama yako. Akaniarifu, nikamwambia nenda sasa ukachukue kibali. Akafika Tanga kwa wazazi. Wazazi wanamwomba msamaha, wanaambia binti yetu tumekukosea sana, tunakupa kibali, nenda ukafanye kazi Dar es Salaam. Shujaa msaaba inuliwe. Lakini hayo yatatokeaje kwako ikiwa bado umekaa kwenye mizigo, umejificha kwenye mizigo? Yesu huko anatafuta mtu ampe ufalme usioweza kutetemeshwa na kitu chochote. Wewe bado umejificha kwenye mizigo, matendo ya giza, eh? Bado uko kwenye mizigo. Wengine mko kwenye mizigo ya uvivu wa maombi. Huo nao ni mzigo. Kuna watu wamejificha kwenye huo mzigo unaitwa uvivu wa maombi. Utapewaje ufalme? Lazima utoke hapo kwenye huo uvivu. Wengine wako kwenye mizigo inayoitwa woga wa kufunga. Yaani mtu ukimwambia afanye maombi ya kufunga ni kama umemtukana. Wapo hao. Hasa huo ni mzigo. Umejificha kwenye huo mzigo, utaupataje ufalme? Yesu anakupaje ufalme? Umejificha kwenye mizigo inayoitwa uvivu wa kufunga. Shujaa msalaba inuliwe. Kuna watu eti wanaogopa kufunga. Kwani utakufa? Ukifunga utakufa. Mtu unamwambia afunge tu ili mfungo wa masaa 12. Kwa mfano yule binti mimi nilimwambia afanye tu mfungo wa masaa 12. Yaani hali asubuhi hali mchana, jioni anakula mlo mwepesi kwa siku 3. Akatii, akapata muujiza wake, akapata majibu yake. Watu hapo hujawaambia wafunge ile inaitwa kavu, sio kama kuna mbichi miwaga sielewi. Hujamwambia afunge ile kavu. Bado anaogopa kufunga, muoga wa kufunga. Huo ni mzigo, umejificha kwenye huo mzigo. Yesu hawezi kuja kwenye huo mzigo ulikojificha hapo, alafu eti aachilie ufalme wake usiotetemeshwa na kitu chochote. Haiwezekani, lazima uondoke kwenye huo mzigo. Kumbuka neno la Mungu katika Injili ya Marko. Injili ya Marko sura ya 9 mstari wa 29. Marko 9:29. Yesu aliwaambia wanafunzi wake juu ya tukio fulani, akasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba.
Kwa ziko namna za mahitaji, ziko namna za changamoto ambazo haziwezi kukuachia isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Ziko idara za ufalme wa Yesu Kristo usioweza kutetemeshwa na kitu chochote. Ziko idara ambazo Yesu hawezi kukupa uzishike isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Unakumbuka wakati fulani Yesu alikuwa kila chakula nyumbani kwa mtu fulani, sio Mfarisayo. Mafarisayo wakamshambulia, wakashambulia wanafunzi wake, akasema, wewe wanafunzi wako mbona wafungi? Kila siku tu wanakula, kila siku wanakula, mbona wafungi hao? Yesu yani unajua kuna watu Januari mpaka Disemba wanakula milo 4 kwa siku. Januari mpaka Disemba kila siku anakula milo 4, hafungi. Sasa Mafarisayo wanamuuliza Yesu, mbona wanafunzi wako hawafungi? Jibu la Yesu akasema hivi, hakuna anayefunga akiwa na bwana harusi. Halo? Hakuna anayefunga wakati bwana harusi yupo. Lakini bwana harusi atakapoondolewa miongoni mwao, imewapasa kufunga. Nikuulize wewe unayeogopa kufunga na usiyetaka kufunga, kwani Yesu bwana harusi wetu bado yuko anatembea hapa duniani katika nyama na damu? Si alishaondoka? Kwa Yesu alipoondoka alichoagiza, madam yeye bwana harusi ameshaondoka, watu imewapasa kufunga. Lakini watu mbona hawataki kufunga? Watu mbona wamejificha kwenye mizigo ya woga wa kufunga? Nani amekwambia kufunga kunaua? Sasa anakutafuta Yesu akupe ufalme wake usioweza kutetemeshwa. Lakini kuna watu wamejificha kwenye mizigo inaitwa woga wa kufunga. Na Yesu alishasema akishaondoka kufunga ni lazima. Hivi unashindwa kutoa hata siku moja kwa wiki ufunge? Unashindwa kutoa hata miezi mitatu kwa mwaka uwe umefunga? Unazidiwa kete na watu wengine. Kuna kundi lingine ambao ni mahodari wa kufunga. Mwenye sikio na asikie. Watu waoga kufunga, wanasema wameokoka. Ndio unakwenda mbinguni, lakini kuna idara za ufalme usiotetemeshwa utazisikia kwenye bomba tu. Hutakaa upewe. Kwa sababu wewe umejificha kwenye mizigo inayoitwa woga wa kufunga. Hutapewa. Hutapewa ufalme usiotetemeshwa. Utakuwa una paka paka kidogo tu. Shujaa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hiyo ilikuwa ni Taa ya Miguu, ambapo somo letu leo lilisema Mungu anakutafuta akupe ufalme, lakini mbona umeamua kujificha kwenye mizigo? Taa ya Miguu inakukumbusha kununua kitabu kinachoitwa Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kitabu hiki kinapatikana katika ofisi za Okoa FM Radio, jengo la CCM mkoa, ghorofa ya 3, block B. Utakutana na Irene au Godfrey Bakuza, watakuuzia. Lakini pia kinapatikana barabara ya Kitope kuelekea uwanja wa Jamhuri, katika maduka yaliyoko kwenye jengo la Shirika la Nyumba la Taifa, ghorofa ya chini, duka linaitwa Mwabi Stationery. Utawakuta pale Shabani Ipiana na Mwide, watakuuzia. Tukikuaga kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3 kutoka kwenye kipindi cha Taa ya Miguu, ni msimamizi wa kipindi Mwinjilisti Godfrey Bakuza. Nyuma ya kamera tulikuwa naye mtumishi wa Mungu Bakari Mohamed, na mimi ambaye ulikuwa naye hewani naitwa Sabina Geleja, tukisema Maranatha, Bwana anarudi.
Neno lako ni taa ya miguu.